Za uzima,
Safi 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 sana.
wiki ya Simba imeanza.
Wiki sema Yamba na kauli mbiu ni we are unstoppable, beatable, breakable.
Sawa sawa.
Hatuzuiliki, hatushikiki, hatutenganishwi. Na ukiwa unaweza kusema we are unstoppable, we are unstoppable. Sasa uongee beatable, breakable. Hadi mambo ya shule sana. Babla utatuua, utatuua babla. Ukiwa huwezi kusema hivi ndugu yangu, ongea Kiswahili tu. Hatuzuiliki, hatushikiki, hatutenganishwi. We are unstoppable, beatable, breakable. Mama we, tatua babla. Shule sisi wetu Tanzania sio nyingi sana. Kwa hiyo ndugu yangu bana, wiki ya Simba, shughuli ya Simba na tarehe 6 ni kitchen party.
Okay.
Tarehe 8 ndio shughuli yenyewe.
Okay.
Rangi nyekundu, bwana harusi atapendeza pendeza na zile rangi nyekundu na nyeupe. Kwa mali mashabiki wengi sana watapendeza sana. Na kweli ni kwamba Simba ndo we are unstoppable, beatable, breakable. Hatuziliki, hatushikiki, hatutenganishwi. Haya maneno ya Babra, mambo ya shule, lazima utumie shule.
Sawa.
Na sio mpaka lazima mtu uongee mtu wa Simba. Uweze kusema ile we are unstoppable, we are unstoppable, beatable, breakable. Hatuzuiliki, hatushikiki, hatutenganishwi. Na ndugu yangu bana, huwezi kusema, sema tu hatuzuiliki, hatutenganishwi, hatushikiki.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Majuzi klabu ya Simba imeingia mkataba na Mbet, mkataba ambao ni mnono kweli kweli wa muda wa miaka 5 takriban bilioni 26 za Kitanzania.
Naam. Yeah. Yeah.
Hilo swala kama mashabiki nyinyi mmelipokeaje?
Ai, mama, we are hatuzuiliki. Hii ndio tofauti wa Simba.
Okay.
Na ni watu wako wanaongeongea sana kuhusu swala, oh, mbona hatuoni mkataba. Niwakumbushe watu. Tuliona mkataba wa Morrison akiwa before Yanga.
Okay.
Morrison na timu ya Yanga zima amesaini makaratasi. Baadaye akaja Simba akasaini.
Okay.
Lakini baadaye wakamshtaki. Hao ni makaratasi ambao makaratasi yao ukiprint ni 300 200 makaratasi ukiprint. Sasa baada ya pale kuona kwamba mikataba ni katoo, mikataba ni siri ya anayesaini. Tukaona haina haja kutia mikataba kwa makaratasi. Na huwa hainogi. Hata kwenye picha huwezi kuzoom mkataba. Sababu ni vitu ambavyo kama hapo ofisini kwangu mfano kwa yaani mwana. Mwana. Yaani mwana. Huwezi kuzoom ukaona.
Ndio.
Hii ni mikataba.
Okay.
Sasa Simba huwa wanaanza na wameanza kwenye swala ya mahundi ya mo mabilioni huko wakabisha. Lile bango ni feki. Kwa sasa tufanyeje? Nadhani mfumo wa sasa ambao sasa unatumika ni mfumo wa kisasa. Na wenyewe wameiga kama hivi juzi. Baada ya Simba wenyewe wakaiga. Si umeona?
Okay.
Si umeona?
No.
Maana yake mchezaji wa Yanga atakuwepo Yanga mpaka 2024.
Ndio.
Umeona?
Aha.
Amesaini. Hana mkataba.
Okay.
Hapa hakuna karatasi hapa. Hizi ni swaga, midondoko, miondoko. Hatuzuiliki, hatushikiki, hatutenganishwi. Sababu yangu bana, Simba mkataba mnono, watu inawauma. Na za ndani, za ndani kabisa.
Ndio.
Yanga wavamiwa
Na nani?
na watu ambao sio Yanga.
Okay.
Shida Yanga imeuzwa.
Mwanzo chini ya nani sasa?
Tayari tena kaka. Wene Yanga wote wote wamesafishwa.
Okay.
Na ukiwa unaongea sana, unakunjua hela unatulia. Za ndani nakupa hizo.
Sawa.
Tulia.
Kwenye kundi la viongozi ambao walikuwa Young Africans kabla Engineer Hersi Said hajawa rais. Katika lile kundi nani ambaye kwa taarifa ulizonazo wewe ametimuliwa au mwana Yanga ambao unamfahamu ni kindakindaki ametimuliwa na waliobaki wale wote ni mamluki?
Kwanza ile jambo ni jambo zito.
Okay.
Kwa watu wa Yanga wenyewe, ukiwa Simba tufanye kwanza hivi kidogo. Huruma sana. Hali mbaya Yanga. Hali mbaya za ndani, hali mbaya. Sana sana, hali ni mbaya sana.
Okay.
Sasa unisikize mimi nichokwambia. Haya mambo ni maisha ya watu, ni shughuli za watu.
Okay.
Simba imesajili wachezaji tegemezi kwa timu zao.
Okay.
Simba imesajili wachezaji ambao timu zao zinawahitaji.
Okay.
Ndio maana msikia kama kesi ya Manzoki.
Manzoki ana miezi miwili kabakiza. Timu yake inasema miaka miwili. Jinsi gani timu hiyo ina ukubwa na mchezaji yule. Simba haikuwa kutafuta tu maskani.
Ndio.
Mtu kama yule mchezaji gani muuza soda yule.
Yupi tena?
Yule wa Yanga.
Wamesajili muuza soda?
Yule wa Uingereza yule.
Ah, Gael Bigriman.
Yule alikuwa maskani tu.
Okay.
Akapigiwa simu. Njoo. Morrison naye ni mtu ambaye hana wakala. Lakini za ndani sana nakupa. Timu iliyoweza kukaa na Morrison miaka mingi
Okay.
ni Simba peke yake. Kote anakaa mwaka nusu mwaka. Mwaka nusu mwaka. Ila Simba kwa sababu ina akili nyingi na siri kubwa ya timu. Ndio klabu ambayo inakuheshimu binadamu kwa sheria zako za nchi na jinsi gani una familia na watoto. Haikuaniki ovyo. Hata kama ukizingua inaposti mchezaji huyu ana shida ya kifamilia. Ile ni siri familia. Kwa nini Senzo kaondoka Yanga?
Okay.
Za ndani nakupa. Za ndani nakupa. Senzo ni kuna maneno mawili za mtaani kwa ajili ya Morrison.
Okay.
Ila za ndani kabisa sio Morrison. Nikiweka wazi hapa hapa kaliki.
Weka wazi.
Haiwezekani kaka. Nikiweka wazi hapa hapa kaliki.
Sawa.
Senzo.
Ukiweka unamaanisha nini?
Kaona mimi Senzo ni CEO. Vipi? Vipi? Na mimi CEO sijui. Wakubwa washaelewa. Ukiwa Yanga una kiti ushaelewa.
Sawa.
Mimi CEO, mbona sielewi? Vipi? Za ndani. Hizo zipata hapa peke yake. Upate popote usipate.
Sawa.
Kwa sababu gani? Tunaishi na watu vizuri, tunakaa na watu vizuri, tunawaheshimu watu. Ila wafikia hatua waheshimu watu wenye Yanga yao.
Okay.
Inaumiza sana. Ukiwa mtu wa Simba hapo ulipo kidogo, sikitika kidogo. Waheshimu watu wane. Alafu unawapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Saini za player wa zamani umewapa hela. Mtu kasaini hapa akachuma kimoja store.
Kama nani? Kama nani?
Kaka za ndani kaka, hizo nitaongea hapa, utafunga TV yako. Serikali ujue ile.
Okay.
Hey, mimi niliongea show ya Azamu tu. Nilitoa askari wanane ofisini. Askari wanane. Omba radhi. Nikaomba radhi.
Sawa.
Kwa sababu gani? Huu mpira ni mkubwa she.
Ndio.
Ukizungumzia Simba na Yanga ndio ziki, ndio timu ambazo zimeteka roho za watu.
Kabisa.
Lakini kuzungumzia timu ambayo ni mafanikio na kusaidia Tanzania, Simba.
Sawa.
Watu wamefanya hapa mambo nyingi, rotua wameweka hapa, rotua kuna mabasi. Simba rotua hii ya Sako worldwide.
Moja.
Worldwide. Hadi Mane anauliza ni nani kapiga cross? Akaambiwa Kapombe. Where you come from? Tanzania. Juzi Kapo wamempost. Sio bure ujue wamempost Kapo.
Okay.
Ile pasi ilipigwa na Banda. Banda kaiua kwamba pale mimi sifiki. Wewe ndio nchi yenu hii. Uwanja wa kwenu huu.
Kaeka.
Kapombe kama napiga mwaga maji tucheze kama kambale. Ai! Sako anaangalia huku, yale magoli wafunga walemavu tu wa macho. Anaangalia huku Sako. Alisikia shangaa hivi. Mbona hamna mchezaji hapa?
Okay.
Baada ukakaa unashangaa hamna player hapa.
Sawa.
Tulifikiria tumchukue. Ndio pale pale Babra akatia X. Player hamna.
Okay.
Baada urudi nyuma ukasaidia wenzio unashangaa tena. Bola Sako. Hatari. Balaa.
Sawa.
Simba hii. Leo tupo kwenye furaha kubwa. Tunasaidia ndugu zetu kuonyesha jinsi gani ya Simba Day inavyokuwa.
Ndio. Okay.
Wakubali kataa. Walioiga Simba Day ni wenzetu Yanga.
Okay.
Wameiga.
Okay.
Hiyo iko wazi.
Waulize ni miaka mingapi? Sasa hivi ni miaka 20 na naenda.
Mm.
15 20 naenda huko. Inaenda 10 na.
Mm.
Simba Day ipo.
Mm.
Wenyewe wana muda gani? Kwa ni miaka watatu au wanne au wawili. Sasa wanajua wenyewe wameiga na walikuwa wanaumia sana ili jambo letu hili.
Okay.
Kwa hiyo kama wameiga wajifunze kwetu.
Okay.
Tumezindua logo bora ya wiki hii ya Simba Day.
Mm.
Msanii aloingia pale ni Zuchu.
Ndio.
Hivi unajua kaka bei gani?
Sasa fahamu mtu juzi.
Za ndani kaka hizo.
Mm.
Utafungiwa hapo wewe. Nikiongea unafungiwa hapo.
Eh.
Shehe, fedha ni kama ujauzito, haijifichi.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua kwa nini Yanga hawajaenda nani mpito ni
Sifahamu.
Uturuki?
Sifahamu.
Muze Senzo.
Hayupo, kashaondoka.
Senzo kila akiangalia akaunti ya Yanga, wachana kwambia meyo che. Meyo che, hela hamna. Hela hakuna. Maneno yangu naongea hapa. Yanga hela hakuna. Katoto tupu.
Mm.
Katoto tupu. Hela hakuna Yanga.
Yeah.
Wana njaa, hali mbaya. Za ndani, za ndani. Za ndani kama una ndugu yako, mchezaji yake, ndugu yake anachezea Yanga mchezaji. Kaulize player. Kuna player sasa pale wakiwa mazoezini wako hivi. Mazoezini. Mpaka washtue, ndio washtuka. Wanawaza sifa nyingi afu wenyewe
Yeah, okay. Okay.
wanatumia nguvu wale. Wanacheza, mimi wanangu juu wale.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Za ndani kabisa. Hali mbaya.
Sawa.
Ila za ndani za Simba ni furaha. Kuanzia player, makocha, viongozi, watu wana neema tu.
Mm.
Na hapo ndio tofauti wa klabu ya Simba na Yanga.
Okay, sawa.
Simba inaheshimu sana mikataba ya watu na mishahara yao. Fanya jambo lililoenea sio nusu nusu.
Okay.
Vipi huyo designer wenu anatumia akili gani?
Okay.
Afanye jambo kwa uendelevu.
Mm.
Sasa usubiri jezi. Usubiri jezi.
Yes.
Na siku yote kana jambo linaanza ndio kitchen party.
Okay.
Wazee wa shughuli ndio sisi.
Mm.
Maana tarehe yao mambo yao wanafanya wanatangulia mbele. Si wadogo.
Okay.
Wale wadogo hawafahamiki, hawajulikani. Sisi we are.
Sawa, Isa, taarifa za kuondoka kwa Meddie Kagere, Chris Kope na Taddeo Lwanga. Mimi nimeziona, wewe umeziona? Na kama mwanachama na shabiki kwako hili limekaaje? Ni wachezaji ambao nafikiri imefika wakati wa kuwapa mkono Msimbazi au bado unaona wanaweza kuwa na impact kwenye kikosi cha Simba?
Hiyo kuondoka muongea wewe.
Kwa taarifa ambazo zipo.
Ndio muongea wewe sasa.
Okay.
Na Simba sio watu wa maskani.
Mm.
Kuna app ya Simba.
Okay.
Habari zote kamili zitakuja kwenye Simba.
Okay.
Na tutawajulisha Simba.
Mm.
Anabaki nani, anaondoka nani, tunaongezana mkataba na nani.
Okay.
Kwa hiyo huwa Simba sio klabu ya kijiwe.
Mm.
Simba sio timu ya hovyo. Simba sio timu ya siku mbili press.
Okay.
Siku mbili press. Unachukua ganji, unatepa pale hela, timu inaingia deni. Baadaye meneja anauliza, unaingilia huko. Sio anauliza haeleweki. Baadaye sio anajiuzuru. Why? My friend. Hii timu kubwa bro.
Sawa.
Ndio maana msemaji, meneja, afisa habari Ahmed Ally.
Mm.
Sio nimetaja hapo.
Mm.
Msemaji, afisa habari, meneja.
Ndio. Ndio.
Tanzania yuko mmoja tu.
Yuko?
Mmoja tu.
Ah, okay.
Na hii mmoja sio kwa ubaya.
Mm.
Sio kwa ubaya.
Okay.
Ndugu yangu Haji.
Mm.
Ni mwongeaji, lakini bahati mbaya hana vyeti hivyo.
Mm.
Kwa hiyo upande wa cheo pale kwa sababu Ahmed Ally haiwezekani.
Ndio.
Ataongea tu. Yeye ni mwamshaji, hana vyeti.
Mm.
Na ndugu yangu alikuwa Yanga naye akirudi pale Antony.
Yes, yeah.
Antony na yeye ni msemaji mzuri sana.
Mm.
Mzuri. Ila hana vyeti hivyo.
Vipi kuhusu Hassan Bumbuli?
Ambaye mwenye vyeti hivyo ni Hassan Bumbuli.
Okay.
Lakini za ndani kabisa.
Mm.
Wana Yanga wanajua. Walimposti jana atakuwa safi. Leo Hassan Bumbuli ka jiongezeni.
Hassan Bumbuli kafanya tena?
Bibi yangu walimposti.
Unajua bana, simu yangu bwana, waliposti atakuwa Wasafi. Naangalia Wasafi hapa. Posti atakuwa Wasafi.
Kwa hapo tuna confirm kama ameenda.
Ah, hajaenda. Ndio picha yake ile kwa mfano. Posti atakuwa Wasafi.
Okay.
Sisi ni Africa no good network. No good network. Nyinyi mtaingia Wasafi ndio picha mtaweka hapo juu.
Sawa.
Aliposti picha ambayo iko ataenda yeye Wasafi na kuposti pale Bosi Liundi na Bumbuli watakuwa Wasafi.
Okay.
Lakini bahati yao nzuri hasa Bumbuli sababu ana vyeti. Hapelekeshwi.
Okay.
Na ni Yanga wa kulia yule.
Okay.
Yanga hapelekeshwi yule.
Wakulia.
Pale Yanga sasa hivi unawahesabu. Yanga wenyewe. Yanga wenyewe. Unajua Yanga ni yenyewe. Yanga ujue. Na Yanga wenyewe ujue na msimamo.
Okay.
Na uwaga na mfano kama Yanga ni kama kisamvu. Kisamvu ukikila kitakuumbua tu.
Okay.
Kitabakia hapa au hapa. Ndio kama Yanga. Watakuumbua tu. Yanga wenyewe wana msimamo wao. Kwa sasa hivi za ndani kabisa Yanga si shwari.
Rais ambaye amechukua hatamu kwa sasa Engineer Hersi Said. Kwa namna ambavyo unamfahamu wewe, ni Yanga sio Yanga?
Aweke wazi cheo chake. Sisi tujue pale Yanga aache gani.
Ni rais wa klabu.
Aweke wazi cheo chake.
Okay. Kuna cheo ambacho unafahamu zaidi ya rais?
Cheo chake kinafahamika.
Ni urais.
Hapana.
Ni kipi?
Rais anafahamika. Mimi nakupa nusu tu. Za ndani nusu tu. Rais ni Ghalib. Yeye ana cheo chake. Pale Yanga ana cheo chake.
Okay.
Na ndio kichomuondoa sasa.
Okay.
Kichomuondoa Blaza.
Blaza nani tena?
Za ndani kabisa. Za ndani. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Mimi nasikia furaha kwa Simba. Yaani ukiwa Simba agiza soda unywe tu muda wote. Mnyama anang'ata, mnyama anaua. Bro, sema siara kwa Simba wewe.
Sawa.
Simba nzuri wewe.
Okay.
Bro. Simba ndo timu ya kwanza kuanzisha management ya viongozi. Official kabisa. Waliyajua haya.
Okay.
Mashina, mikoa, matawi, wilaya. Ndio uchaguzi huo.
Okay.
Sio uchaguzi ule. Batili nisikie mimi. Yanga ni wengi hadi mikoani. Angalia ule umati mimi niliwazuia hapa kwa ubingwa wao. Mimi ndio bifu langu limeanzia pale watu kunichukia mimi.
Okay.
Watu wanichukia hapo tu. Kwa nini nimewazuia watu hapo umati ule? Kwa nini nimewazuia mimi? Mimi nitia sound hapa. Sound hela nyingi nitia hapa. Tia makombe mengi yale original. Mayela alinifanyia hivi. Kwamba wewe mtu noma na nusu. Akanifanyia hivi. Hajashuka chini, alikaa sekunde 5 tu. Sio dakika, sekunde 5 akarudi juu. Sababu ameshuka chini, nikamwekea ni siku ya wananchi. Wamemchukua Mzugule mezani. Piga makofi, piga makofi. Sasa shida ya upande wa kule wa Yanga wale mashabiki zao wameshalewa. Na siri ya mtu ukishalewa huna timu.
Okay.
Ile sound ya simu sasa inawachukua. Piga makofi, piga makofi. Akarudi juu. Walitaka nene na nene tumewakalia kimya. Makofi mawili kwa BABRAH wake. Yuko chini pale, alikimbia. Makofi matatu kama unajikubali. Piga makofi kweli kama unaipenda Simba. Makofi, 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 makofi. Baba, ile Yanga watu wamependa mpaka wanakufa.
Okay.
Lakini waambie watu, huu ni mpira tu. Na hizi ni furaha tu. Kwa hiyo ndugu yangu, sitaki kuniua bure na familia jamani.
Sawa.
Na familia wazee. Najua uchawi upo.
Sawa.
Watu mnaloga, mtakuja kutuua. Hatari. Mtatutoa roho.
Isa.
Mnaloga sana ndugu zangu. Mtakuja kutuua kaka. Balaa. Mtu atia ndele tu. Nakwambia kweli ndugu yangu, mtu anakaa sehemu unaolala, mtu anakuja getini, anaingia anakaa pembeni kwenye kitofali chako. Anafukua, ananyunyuzia dawa zake.
Ushafanywa hivyo na
Mara kibao.
ikiwa ni issue ya mpira.
Nakuta kwamba manazi manini watu wanaroga sana. Acheni kuroga, mtatua. Mtatua.
Jamani mtatua.
Na hili jambo moja kwenye kufunga funga tukimaliza tarehe 8 ni kilele cha Simba Day na itafanyika pale Uwanja wa Taifa kama jinsi ilivyo ada.
Naam.
Umejipangaje kuhakikisha tarehe 8 ni siku ambayo inafana kweli kweli ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba? Kwa uchache tumalizie hapo.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kuweza kutupa pumzi mpaka sasa hivi, na niombe watu wa Simba wote, wenye maradhi Allah awanusuru wawe sawa, wenye matatizo ya riziki Allah awajalie wapate riziki, lakini wenye changamoto za hizi na zile Allah awanusuru, sababu zao ziwe ni chache.
Amen. Amen.
Lakini wenye kuwa wako makazini Allah wajalie, hiyo ni siku ambayo watakuwa off ya siku hiyo.
Jumatatu.
Kwa sababu ni serikali ni mapumziko kwa sisi ambao tunafanya kazi serikalini tuna shida, lakini kwa ambao wanafanya kazi private ni siku ya kazi. Kwa hiyo Allah wajalie waweze kupata siku nzuri kabisa ambayo watafika kazini. Lakini niombe dua kwa watu wote na watu wote, Allah wajalie wafike pale salama wakiwa na nguvu zao, tuweze kupendeza, tuvae vizuri. Main color ni mbili, suruali nyeusi, jezi ya juu ya Simba.
Okay.
Suruali nyeusi nyekundu juu, suruali nyeusi nyekundu juu, sketi yako nyeusi nyekundu juu, nguo nyeusi chini nyekundu juu, yani chini ni black. Hiyo ndo color ya shughuli ile, sababu tayari tarehe 6 kishanipandisha fanyika. Sasa bwana harusi sasa lazima avae suruali nyeusi juu wale, yani hakuna kumchinja mtu.
Okay.
Tayari kule kishafundwa kwamba mme anaelewa vipi, mme anaishi vipi na kwenye ndoa. Sasa tarehe 6 tayari kishanipati, sisi ambao tunaoa sasa tarehe 8.
Okay. Okay.
Na kawaida familia kwa mke huwa inakaa nyumbani, inaangalia live, wataangalia live, waone shughuli inapokuwa, waone watu, waone watu, waone watu.
Yeah. Sawa. Sawa.
Ningefurahi sana pale kwenye mic nikamwona Gabo Zigamba. Ningefurahi sana.
Okay.
Babla angenifurahisha sana kwamba pale anatirika Gabo.
Okay.
Ai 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 ai, Gabo ana masauti manane. Gabo alipenda Simba, Gabo comedy, Gabo mwandishi, Gabo pisha kabisa ni mwalimu.
Okay.
Gabo anajua vibe kulifanya nyanya. Ningefurahi sana sana.
Sawa. Sawa.
Sijui kama ushampanga sawa, lakini kama ningefurahi sana.
Okay.
Upande wangu mimi ningefurahi sana.
Sawa.
Ningefurahi sana pale ningemwona yule mkongo yule. Papisu papa, ningefurahi sana. Ezanga ukiongea Kongo atafsiri yeye.
Okay.
Kiswahili anaongea Gabo. Ai, tamu sana. Tamu sana. Hiyo wengine hawasijui. Kama unachukua kwa redio, baki kwa redio. Shughuli ya Simba wafanywa na Simba.
Okay.
Chukua hiyo. Shughuli ya Simba wafanywa ndio jambo lao.
Wana Simba. Sawa.
Shughuli ya Simba, na kama hela hakuna, si nini, si tunalipa hela zetu sisi.
Wana Simba.
Shughuli ya Simba wafanye ndio shughuli ya Simba.
Wana Simba. Sawa.
Sio naingilia huko. Shughuli ya Simba wafanye wana Simba.
Sawa.
Ndio shughuli yao.
Sawa. Isa, mimi nikushukuru sana.
I love sana.
Sawa.
Unaambiwa hatuzuiliki, hatushikiki na hatutenganishwi.
Sawa.
Chukua hiyo.
Sawa.
Hatuzuiliki, hatushikiki, hatutenganishwi.
Naondoka nayo.
Nyama.
Majirani!